Kangemi hoye! Westlands hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Basi leo mimi nimefurahi sana kufika hapa Kangemi, kufika hapa Westlands. Na mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua hii barabara tulianzisha na tukasema tutajenga hii daraja. Hii daraja ikakuja ikakwama. Sasa leo nimefika na nimemwambia contractor miezi 2 hii daraja iwe imekamilika, wananchi wa Westlands waweze kutembea ng'ambo ile ng'ambo hii, na mambo iweze kusonga mbele. Tumekubaliana. Mimi vile vile nimewaambia masomo ya watoto wetu ni ya muhimu sana, na ndio sababu nimesema hapa Kangemi Primary School mimi nitawajengea madarasa 15, nimetoa milioni 30 ndio watoto wa Westlands wapate mahali pazuri pa kusoma. Sikizeni marafiki zangu, unajua elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo nimesema tuweke pesa ya kutosha kwa mambo ya elimu. Huyu Tim Wanyonyi, mjumbe wenu, nilimpatia milioni 58 ajenge madarasa ingine 20 hapa Westlands. Na mimi nashukuru Tim Wanyonyi, amefanya kazi mzuri, amejenga madarasa. Mimi nimekuja kumuongezea. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, hapa Kangemi, hapa Westlands, nyinyi mnajua ya kwamba shida kubwa ni mambo ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana wa Westlands muko? Mbona sikii sauti yenu vijana hoye? Sikizeni bwana. Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Hii Jumatatu, this Monday ambayo imepita, nimeenda kulaunch project kubwa sana hapa Nairobi ambayo itaajiri vijana 40,000 wa Nairobi County. Mnanielewa? Na nimemwambia huyu Tim Wanyonyi, hawa vijana watakaofanya kazi hapo Climate Works lazima vijana wa Westlands wawe ndani yake. Wewe Tim Wanyonyi, mjumbe wetu wa hapa, make sure vijana wa Westlands wamejumuishwa katika hiyo program ya Climate Works. Nikiongea na nyinyi, vijana 22,000 tayari wanafanya kazi, 18,000 wanaajiriwa next month. Muko tayari ama muko tayari jameni? Muko tayari? Muko tayari? Vile vile leo mimi naenda hapa kwa soko yenu. Hii soko imehangaika siku nyingi, imekosa mtu ya kutengeneza. Sasa sikizeni watu wa Westlands, soko yenu ya Kangemi nimewapatia milioni 500 ya kujenga soko ya Kangemi, na wizara yuko pale, waziri yuko pale, tujenge soko, watu wa Westlands wafanye biashara mahali pazuri, mahali kuna heshima, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tunaelewana? Na hiyo soko mtaangalia ikijengwa na macho yenu. Hii daraja mtaona ikijengwa na macho yenu, na tutawaaibisha wale ambao hawaamini, tutawaweka aibu kwa sababu tutajenga na itafanyika. Tuko pamoja jameni? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Jambo la tatu, mimi nimesema hivi kama kiongozi wa Kenya, hakuna Mkenya alituma application akuje Kenya. Hakuna jamii mgeni Kenya. Hakuna jamii ambaye ni mkimbizi Kenya. Jamii zote za Kenya ni ya wananchi wa Kenya, na mimi niko tayari kuunganisha wananchi wote, kuunganisha viongozi wote, ili tuweze kuwa na nchi moja, nchi yenye hakuna ubaguzi, yenye haina ukabila, yenye haina chuki.
Yenye haina migawanyiko, yenye haina ubaguzi, Kenya moja ambaye tunatembea pamoja as one people with a common destiny, a country called Kenya. Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee. Mnasema tuendelee? Si munaona hata nimeongea na baba tukakubaliana ya kwamba tutembee pamoja. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja? Basi mimi naenda pale sokoni, alafu nitaenda kwa shule yetu ya primary kule na secondary, kwa sababu mimi ninajenga madarasa hapa Nairobi School na najenga dormitory hapa Nairobi School ambaye itakuwa tayari in the next 2 months. Nimeweka hapo pesa ya kutosha na nimesema watoto wa Nairobi lazima wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye!